Alright, karibuni sana ndugu zangu, wazee wa stock, wazee wa kutrade hisa. Mmefanya uamuzi mzuri by the way kujoin kwenye hii session na hili darasa. Naamini ni ujuzi ambao kama mtakoma nao basi Mungu atajalia kwenye vipato vyetu kidogo vitaongezeka. Na kikubwa mimi nasema tuangalie potential, tuangalie potential kwa sababu jambo lolote utaona siku mtu unapata faida, siku nyingine mtu unapata hasara, lakini angalia zaidi upande wa potential. Na the only thing ambayo kinatofautisha kati ya kupata faida na kupata hasara, cha kwanza ni discipline. Kuwa na discipline unavyoingia sokoni, ku trade your plan, plan your trade and trade your plan. Kuplani kwanza kabla hujaingia sokoni, na ukiingia ufanye kama vile ambavyo umeplan. That is the discipline. Jambo lingine, kukata loss mapema. Umeingia trade imeenda tofauti, cut loss ili upunguze hasara. Umeona? Hiyo ni jambo la muhimu sana. Lakini lingine, kutokuwa na tamaa. Greed inaharibu sana nani malengo ya kwenye hili jambo. Yaani ukiwa na tamaa ya kupata kikubwa kuliko ambacho labda umeshakipata, umeingia trade mbili tatu, umepata dola 50, dola 50 hiyo ni laki na karibia 40. That is very good money, especially ukiwa Tanzania. Hiyo ni hela nzuri sana. Sasa usipate dola 50 ukasema da, kwa nini nisipate 70, kwa nini nisipate 100? That is greedy. Unapokuwa na greedy, matokeo yake utaingia trade kwa excitement, utafanya makosa, utapata hasara. Na hilo si lengo letu, lengo letu kupata faida. Kwa hiyo kuwa na discipline, kutosheka na kidogo, mdogo mdogo, 20, 30, unaanza goli ndogo tu, unaona hivyo hivyo. Mungu akijalia siku ukiwa na mtaji mkubwa, ukishakuwa na mtaji mkubwa, itafika wakati dola 100, 200 tena inakuwa kawaida kwa sababu mtaji wako ni mkubwa. Moja kati ya kitu ambacho kinatofautisha soko la hisa na masoko kama ya forex, soko la hisa linahitaji mtaji mzuri, linahitaji mtaji mkubwa kidogo. Naweza kusema minimum, yani minimum kabisa uwe na dola angalau 600. Umeona, dola 600 mpaka dola 1000, yani ndo sehemu nzuri za kuanzia. Na ukiwa na pesa kama dola 600, yani kwa siku wala usitake mambo mengi. You need $10 or $20, yani is okay kwa siku. Unahitaji tu dola 10 faida, I mean dola 10, 20, ambao ukiwa na goli dogo kama hilo, dola 10 au dola 20, yani unaweza kuliachieve kirahisi zaidi kuliko ukawa na malengo makubwa. Unaona, ukataka una mtaji mdogo afu ukataka kupush upate kikubwa, hapo utakuwa utapoteza kirahisi kwa sababu utaingia trade kwa size kubwa alafu utanani. Anyway, hii hapa ni level 2. Ni kitu muhimu sana kukijua na kukielewa katika soko la hisa. Level 2 inaenda sambamba na chart. Sasa last week tulitazama candlestick zile. Tulitazama candlestick, tuliona zilivyo, na nimeshare video, nadhani video mmetazama kwa wale ambao hawakuwepo last week. Kwa hiyo leo nikasema tuangalie level 2 ni nini na ina vitu gani na ina vitu gani, alafu session nyingine tuje kuziconnect. Na nitaandaa session pengine katikati ya wiki nitairekodi. Tunaziconnect level 2 na nini? Na chart. Sawa, eh? Yaani chart inavyokwenda na level 2. Kwenye level 2 hapa tunaona vitu gani? Kwenye level 2 cha kwanza hapa juu kabisa tunaona jina la kampuni ambayo unaitrade. Na ili jina la kampuni kama nilivyokuwa nimesema, utaratibu wangu asubuhi au nikifungua platform yangu naanza kuangalia kwenye top list. Top list naangalia stock ambazo katika hiyo siku zimefungua na ongezeko na gain 10%, 15%, asilimia, muda mwingine mpaka 100%, 200, tunazionaga sana kila siku. Nikishaenda kuziona stock ambazo zimefungua na asilimia kubwa na ziko ndani ya price range ambayo iko ndani ya uwezo wangu, dola 1, mpaka dola 5, naichukua hiyo stock na kuja kuiandika hapa, hii sehemu hapa. Umeona? Hii sehemu hapa nakuja naiandika hapa. Umeona? Nitaandika hapa kwa ticker yake, kwa sababu kule kwenye top list zinatokea in terms of ticker. Ticker ndo hiki kifupi au herufi hizi 4, 3, 5 ambazo zinawakilisha hiyo stock.
Mfano hii hapa ilikuwa ni ATNF, ndo ticker ya hiyo stock. Kwa hiyo niliandika hapa ticker ya stock yangu ATNF. Umeona? Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo kwenye level 2 kitu cha kwanza tunachokiona, tunaona jina zima la hiyo stock, lakini vile tunaona nini? Ticker ya hiyo stock ATNF. Kwa ukishaandika ATNF, basi data zinazotokea huku zinakuwa ni za hiyo nani, za hiyo hisa. Shaona? Haya. Lakini pia kwenye level 2 inatuonesha kwamba ongezeko lipoje katika hii siku. Tunaona hapa inatuambia ongezeko ni asilimia 15.28. Ongezeko ni asilimia 15.28. Umeona? Hiyo ni ongezeko. Lakini vile vile inatuonyesha current price ambayo inakuwa traded sokoni ambayo ni dola 16.8, dola 16.8. Lakini vile vile inatuonyesha bid. Of course bid, okay, tutaziona hapa. Bid ndo hizi, alafu huku kunakuwa na ask. Unaona bid and ask, bid and ask. Okay? So hapa kwenye level 2 kuna sehemu tatu ambazo tunazitazama sasa hivi. Sehemu ya kwanza ni hapa, upande huu hapa, kutoka hapa katikati kuja huku. Hii inaitwa ni upande wa bid. Umeona, huu ni upande wa bid. Alafu kuna hii sehemu ya katikati. Naam. Laurian. Sehemu ya katikati ni sehemu ya ask. Sehemu ya katikati inakuwa ni sehemu ya ask. Unaona? Alafu huku mwisho hii kitu kinaitwa tape au time and sell. Utasikia tunaita au tunatamka mara nyingi tape au time and sell. Tape au time and sell ni kitu ambacho natakiwa ujue. Nikwambia tazama kwenye time and sell, unakuwa unajua time and sell ni nini. Umeona? Au nikwambia tazama bid, unaelewa bid ni nini. Tazama ask, unaelewa ask ni nini. Sasa hii kwa nini imeitwa level 2? Hapa kinachoonekana hapa kuna level 1 na level 2. Unajua level 1 ni nini? Level 1 ni hii line ya kwanza ya juu kabisa. Hii line, subiri nionyeshe vizuri. Chukua kalamu yangu. Kalamu hii hapa, nichukue kalamu yangu. Okay? Hii line ya kwanza, oh, sorry. Line ya kwanza. Hii line ya kwanza hii. Hii line ya kwanza hii. Mpaka huku mwisho. Umeona? Hii line naionyesha vizuri. Hii line ya kwanza mpaka huku mwisho. Hiyo ndio inaitwa level 1. Hii inaitwa level 1. Ambayo hii kwa mtu anayetrade kupitia simu, anayetrade kwa simu anakuwa anaiona. Level 1 anaiona. Sawa eh? Lakini ukitumia simu hauwezi kuona level 2. Level 2 ni hii kuanzia line ya pili, line ya tatu, line ya nne mpaka chini. Hizi zote zinaitwa level 2. Sawa eh? Sawa. Kwa hiyo level 2 inakuonesha nini? Level 2 inakuonesha baada ya huyu line ya kwanza, je, chini kuna vitu gani kwenye line zilizokuwa chini, zinasemaje, zina maana gani, au kuna oda za aina gani? Umeona? Na hizi hapa zote hizi ni oda. Hizi hapa ni oda. Na hapa unaona price. Hii hapa ni bei ya bid.
Boss amechukua yule jamaa.
Hii hapa ni bei ya nini? Bei ya bid. Na hii hapa ni size ya bid. Hii hapa ni size ya bid. Maana yake ni nini? Huku upande wa bid tumesema hawa bid maana yake ni wanunuaji, ni watu ambao wanataka kununua. Sote tushawahi kushiriki mara moja au mara mbili kwenye mnada. Ukienda kwenye mnada, kuna mtu anakuwa anauza, ana ask 2000, 3000, hiyo ni mtu ana ask, ndio upande wa huku ambao tuta discuss sekunde tu. Hiyo mtu anakuwa anasema 2000 mara ya kwanza, 3000. Mtu akisema 3000, okay, natoa 3000, anatokea mwingine sasa 3500. Sawa eh? Sasa bid, hawa ni watu ambao wanataka kununua. Na huyu mtu wa kwanza ambaye amewekwa hapa juu ni kwamba Anataka kununua share kiasi fulani kwa bei fulani. Ukiangalia hapa, huyu jamaa anataka kununua share 100. Tulisema kwamba hii size hapa, size nimeweka size kwa mamia. Kwa hiyo ukiona namba 1 maana yake hizo ni share 100. Ukiona namba 2 maana yake hizo ni share ngapi? Share 200. Ukiona namba 3 maana yake hizo ni share ngapi? Share 300. Kwa hiyo huyu hapa anataka kununua share moja, I mean share 100 kwa bei ya dola 16.8. Dola 16.8. Huyu ni nani? Ni mtu anabid. Sawa? Alafu chini yake kuna watu wengine wanaobid lakini kwa bei ya chini kidogo kuliko bei yake. Utaona yeye yupo na 16.8, wa chini yake yupo 16.79, senti 29, senti 79. Wa chini zaidi ni dola 16 senti 66. Chini zaidi dola 16 senti 62. Kila mtu anaweka bei ambayo yuko tayari kuilipia. Umeona, bei ambayo yuko willing kuilipa. So unajua katika mnada kila mtu anaweka bei yake. Bwana, mimi niko tayari kulipia bei fulani. Kwa hiyo nasubiri bei ikishuka, ikitokea huyu ameuziwa, sasa nataka kununua kwa bei hii ya juu, ikatokea huyu ameuziwa, basi kinachofuata huyu wa chini atapandishwa juu, kwamba okay, madamu huyu mmoja ameuziwa tayari, kwa hiyo anayefuata ni huyu wa chini ambaye bei yake dogo ya juu, atakaa hapa juu, na huku itaangaliwa, je, yuko mtu tayari kumuuzia kwa hii bei? Umeona? Kwa hiyo hii ni nini? Hii ni upande wa bid. Upande wa pili kuna upande wa ask. Ask maana yake ni nani? Watu ambao wanataka kununua. Sorry, watu wanaouza, watu wanaouza. Na utaona bei ya mtu anayenunua, anataka kununua na bei ya mtu anayetaka kuuza zinatofautiana. Kwa sababu mara nyingi mtu anataka kuuza, anataka kuuza kwa faida, ya maana anataka kuuza bei ya juu. Kwa hiyo utaona hapa huyu jamaa wa juu kabisa ambaye anauza bei ya juu, I mean sorry, bei ya chini kabisa katika kundi. Angalia tofauti. Upande wa bid ya juu inayokaa ni ile ya juu kabisa, alafu za chini zinakuwa ni bei za chini. Upande wa ask inayokaa hapa juu ni bei ya chini, alafu zinazokuja chini ni bei za juu zaidi. Unaona, angalia hii ya kwanza dola 16.99. Unaona, dola 16 na senti 99. Angalia inayofuata ni dola 16 na senti 99 nayo. Yes, huyu mtu mwingine. Inayofuata ni dola 17 na senti 2. Umeona, au senti 20, vyovyote utakavyosema. Unaona? Na senti 20, sio senti 2, senti 20. Unaona? Na huku tunaona size zao. Kila mtu na size yake, kila mtu na size yake. Kwa maana kila mtu na size ambayo anataka kufanya nini? Anayotaka kuuza. Kwamba huyu hapa ana share 300, huyu hapa ana share 200, huyu hapa ana share 200, share 200, share 100, share 500, share 100, share 100. Unaona? Kwa kila mtu anakuwa ameweka nini? Ameweka bei yake ambayo anataka kuuza. Sasa hizi bei ambazo zinakuwa zinatokea hapa upande wa bid na upande wa ask ni bei zinazoitwa limit prices. Limit price. Limit price ni price ambazo wewe muuzaji au mnunuaji unakuwa unaziset in advance. Unaona, unaziset in advance. Mfano huyu hapa, kwa nini ametokea hapa? Huyu ametokea kwa sababu amesha seti kwenye mfumo. Kaingiza kwa bwana, bei ikija mpaka dola 16 na senti 8 mimi ninunue share 100. Huyu wa juu naye amesha seti, bwana, bei ikija dola 16 na senti 6 ninunue share 200. Huyu hapa ameseti kabisa, bwana, bei ikija dola 16.62 mimi ninunue share ngapi? Share 1000. Kwa hiyo akishakuwa amezingiza tu limit price yake na bei na size inatokea kwenye level 2. Na huku hivyo hivyo wanakuwa wameziseti kwa bwana, bei ikifika bei fulani mimi niuze share 500, huyu share 500, huyu share 100. Kila mtu ameweka kile ambacho anataka kukiuza, share ambazo anataka kuziuza. Na huku upande wa pili wa kulia kabisa ambako ndo mwisho tunasema hii inaitwa tape. Kwenye tape kinatokea kitu gani? Kwenye tape kinatokea kila kitu, kila order ambayo inakuwa executed at each and every second inatokea kwenye tape. Kila order ambayo inakuwa executed katika kila sekunde inatokea kwenye tape.
Maana yake angalia ndani hii ni saa 3:20, saa 3:20 na sekunde 42, saa 3:20 na sekunde. Kwa hiyo huu muda, ndani ya huu muda, ndani ya huu muda, ndani ya huu muda kuna order zinakuwa executed at different price and different size, different price, different size. Utaona ya juu hapa ni 16.8, umeona? Haya, 16.8, 16.8, 16.91, 16.95, 16.8, hivyo hivyo. Umeona bei zinakuwa zinatofautiana tofautiana. Hii maana bei kutofautiana tofautiana maana yake nini, na kwa nini rangi zinakuwa tofauti, na rangi kuwa tofauti maana yake nini? Kwanza ukiona kwenye tape unaona hizi order zinaandika 0 0 0 0 0. Hawa ni mimi na wewe hawa. Usione kwamba hawa hawajanunua kitu, hawa wamenunua order isipokuwa ni less than 100, kwa sababu kitu ambacho kinaweza kutokea hapa ni 100 au moja. Kwa hiyo ukinunua share chini ya 100 basi inakuandikia 0 0 0 0, ndio hizi 0 hizi. Kwa hiyo these are people ambao wamenunua au wameuziwa, lakini ni chini ya ngapi? Chini ya share 100. Alafu hii rangi nyekundu kwenye order execution hapa, order imekuwa executed kwa rangi nyekundu, maana yake ni nini? Hiki ni kitu muhimu sana kukielewa. Ukiona order imekuwa executed kwa rangi nyekundu, maana yake ni kwamba huyu muuzaji huyu yeye alitaka kuuza kwa dola 16.99. Ukiona order imetokea kwa rangi nyekundu, maana yake amekubali kuuza kwa bei ya huyu mtu anayetaka kununua. Narudia tena, ukiona order imetokea nyekundu kama hivi, hizi nyekundu hizi, maana yake ni kwamba huyu jamaa mwanzoni yeye alitaka kuuza kwa dola 16.99, lakini akikubali kuuza kwa bei pungufu kuliko bei aliyotaka kuuzia mwanzo, ambao bei pungufu ni either kumfuata huyu au chini yake. Umeelewa? Either kumfuata huyu au chini yake. Ukiona hivyo ujue amekubali kuuza kwa bei pungufu. Sawa? Hizi rangi nyeupe hizi, rangi nyeupe, order imekuwa executed kwa rangi nyeupe, maana yake nini? Ukiona order imekuwa executed kwa rangi nyeupe, maana yake ni kwamba bei ambayo hii order imekuwa filled ni bei iliyokuwa between hii order ya ask na order ya bid. I mean between price ya ask na price ya bid. Na ukiangalia ni kweli, utaona hii imekuwa executed katika ngapi? Dola 16.91 ambayo iko between ya 16.8 na 16.99. Huyu naye dola 16.95, huyu naye dola 16.88. Sijui unaona? Kwa hizi ni order zimekuwa executed between bid price and ask price, between bid price and ask price. Na hizi hapa ndio size ambazo zimekuwa executed chini ya dola 100, chini ya share 100, share 100, chini ya share 100. Umeona? Yeah. Kwa hivyo pia utaona kuna rangi ya kijani muda mwingine. Rangi ya kijani ni kama hizi hapa hivi. Rangi ya kijani ni hizi hapa. Rangi ya kijani hii maana yake ni nini? Rangi ya kijani hii ukiona order imekuwa executed kwa rangi ya kijani, maana yake huyu hapa anataka kununua, alitaka kununua kwa bei gani? Dola 16.67 ndio bei ambayo anataka kununua. Share ngapi? Share 1000. Lakini kaona baba jamaa hataki kuniuzia. Kwa hiyo alichofanya nini? Akakubali kununua kwa bei ya juu zaidi. Akakubali kununua kwa bei ya juu zaidi. Akaja kununua kwa bei ya nini? Ya huyu huku ambaye ana ask. So it depend bei gani? Huyu au huyu, pengine hata huyu wa chini zaidi. Kwa hiyo utaona amekuwa executed kwa rangi ya green. Kwa hiyo hawa ambao wanakuwaga tayari kulipia bei ya juu kuliko bei ambazo mwanzo walitaka kuzilipia, kwa sababu huyu mwanzo alitaka kulipia dola 16.67 ndio bei ambayo alitaka kulipia mwanzo, lakini akawa tayari kulipia bei ya juu zaidi ili aweze kuwa filled, ili aweze kuuziwa hizo share. Hawa ndio ambao wanapelekaga bei juu, wanaipeleka bei juu, na ndio wanapelekea nikuonesha hapa, na hawa ndio wanapelekea hizi green candle. Hawa ndio wanaopelekea kutokea green candle, kwa sababu ni watu ambao wananunua kwa bei ya juu zaidi. Kwa hiyo huyu akinunua kwa bei ya juu, Mwingine anasema, "Oh man, jamaa amenunua kwa bei ya juu, mimi nitauziwa kweli kwa bei za chini huku?" Naye anafikiria kwamba okay, pengine nisiuziwe na kitu kina demand. Huyu wa chini naye ananunua kwa bei ya juu zaidi, mara huyu wa chini naye ananunua kwa bei ya juu zaidi. Kwa hiyo hawa wanavyonunua kwa bei ya juu, kwa bei ya juu, kwa bei ya juu, maana yake ndio wanaipandisha bei ya nini? Bei ya hisa. Kwa hiyo unaweza, nani anapandisha bei ya hisa? Ni wanunuaji. Na ndio maana tunasema ukiona green candlestick, yani bei inakuwa, I mean candlestick inakuwa green, maana yake nini? Wanunuaji wapo kwenye control. Wanunuaji wapo kwenye control kwa sababu wao ndio ambao wanapandiana wao kwa wao kwenda kununua kwa bei ya juu zaidi, ambazo hao watu wanao ask wanakuwa wanazi ask. Kwa hiyo kadiri bei jamaa wanavyoongeza, hao jamaa wako tayari kulipia. Kadiri jamaa wanavyoongeza, jamaa wako tayari kulipia. Kwa wanavyotokea hivyo, basi hapa zinatokea za green, za green, za green, za green. Kwa hiyo miongoni mwa alama ambazo mimi pia nazitumia ninavyotaka kuingia trade zangu, nikianza kuona green, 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 hiyo ni dalili nzuri kwamba bei inafanya nini? Bei inapanda. Especially hizi green zinavyotokea ziwe zinatokea na size kubwa. Maana yake ni nini? Mfano hapa tunaona green zipo mbili, lakini size hii hapa ni moja, size hii hapa ni zero. Ni size ndogo sana. Zikitokea size kubwa, maana yake hawa ni watu, mfano labda unaona hapa 100 green halafu 100, maana yake kuna mdau huku amenunua share 10,000 kwa bei ya juu. Mwingine anatokea labda share labda 500, I mean share labda 5,000 kwa bei ya juu, tunamuona huku anatokea. Hii ni dalili nzuri kwamba if people are buying this much shares at this particular price, high price, maana yake hawa baadaye watataka kuziuza. Na swali lingine, unajua kwa nini huyu mtu ananunua kwa bei ya juu alafu ananunua share nyingi? Unaweza ukajiuliza swali hilo. Pengine kuna kitu anakijua ambacho wewe hukijui. Kwa hiyo ukiona mtu ananunua share nyingi kwa bei ya juu, maana yake hiyo ni ishara nzuri, kwa sababu mara nyingi wanaonunua mashare mengi hayo wanakuwa ni wale wenye hela nyingi. Kwa hiyo wao mara nyingi ndio wanao pump price kuipeleka juu. Sasa huyu madamu ana pump price kuipeleka juu, maana yake huo ndio muda mzuri wa kuingia, kwa sababu ukiingia price ikiongezeka, kwa sababu huyu anauza ananunua ili baadaye aje kuuza. Sasa kama amenunua kwa bei ya juu, unadhani baadaye akitaka kuja kuuza atataka kuuza kwa bei ya chini? Of course atataka kuuza kwa bei ya juu zaidi. Kwa moja katika mindset au moja katika saikolojia ya soko ni kwamba ukiona kwenye tape kuna rangi ya green green nyingi alafu size ni kubwa, matokeo yake ni kwamba watu wengi zaidi wataona kwamba okay, huu ni muda mzuri wa kuingia sokoni kwa sababu people are buying at high price. Ka people are buying at high price, we know kwamba watu wananunua ili baadaye waje kuuza, na wanavyonunua ili baadaye waje kuuza, of course hawaji kuuza kwa hasara, wanataka kuja kuuza kwa faida. Kwa hiyo ukiona green size kubwa alafu zinatokea nyingi nyingi, execution execution zinakuwa executed, maana yake hiyo ni muda mzuri sana wa kuingia, na ukiingia papo unakuta faster price imeshoot imeenda juu. Ikishaenda juu tu kila mtu anataka profit kulingana na target yake. Mwingine anataka profit mapema, mwingine anasubiria zaidi, mwingine anasubiria zaidi, alimradi kila mtu na target yake. Kwa hiyo ukiona watu wananunua kwa bei ya juu, that is a very good indicator kwamba we are expecting the price to go high. Lakini lazima uwe makini na size, sio tu green, hapana. Uwe makini na size, unaangalia size ambayo inakuwa executed, na je, hizo green green executions zinatokea nyingi kiasi gani? Hiyo jambo la muhimu sana. At the same time au on contrast, upande wa pili, in contrast, kinyume chake ni nini? Ukiona watu wananunua kwa red, au ukiona kwenye tape kuna rangi nyekundu kama hii, order inakuwa executed at red color, I mean with red color, alafu inavyokuwa executed with red color, at the same time unaona size kubwa, size kubwa, size kubwa, itokee size kubwa kubwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huyu mtu, okay, huyu mtu aliyekuwa anauza hapa kwa bei ya juu amekubali kushusha bei, kauza kwa bei ya hasara au bei ya chini. Inaweza sio ya hasara, lakini ameuza kwa bei ya chini kidogo. Kwa kama huyu akiuza kwa bei ya chini na ikatokea ameuza size kubwa, kisaikolojia soko linasema ya bwana, jamaa alikuwa anauza kwa bei ya juu, alafu mara ghafla akaja kuuza share nyingi kwa bei ya chini. Maanake nini?
Aya bwana, kila mmoja hapo atataka kuuza ili bei isishuke zaidi. Kwa hiyo utaanza kuona red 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 red. I say ukianza kuona miredi red mingi, ujue price inaenda kushuka. Sasa price kama inaenda kushuka, hautakii wewe price inaenda kushuka afu wewe bado unaendelea kuhold shares. Ni bora na wewe utoke mapema. Unaona, ni bora na wewe utoke mapema ili usije ukakumbana na nini, na loss kubwa. Kwa hivyo ukiona red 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 red, oh, that is very bad sign kwamba price is going down. Kama price inaenda chini, inabidi utoke mapema sokoni uuze, unaona, upate hasara ndogo. Ukisubiri unaweza ukajikuta unapata hasara kubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia tape inasemaje. Yaani kuna mtu ana trade kwa kuangalia tape peke yake, aangalii chart. Tape peke yake inamuonesha kwamba okay, now we are going up or now we are going down. Now we are going up, now we are going down. Anaangalia tape. Kwa hiyo tape ni kitu muhimu sana. Sasa mtu anaweza, kwa nini wewe trade kwa simu? Mimi si trade kwa simu kwa sababu nimesema kwenye simu siwezi kuona hii level 2, siwezi kuiona tape. Naweza kuona chart tu na hii level 1. Sasa kitendo cha kuona chart na level 1 maana yake kuna data nyingi ambazo hauzioni kwa sababu okay, orders zinakuwa executed. Pia unatakiwa kuona huku chini kuna bidders na asker wengine wana ask kwa price zipi. Sijui umeona, wana ask kwa price zipi. Sijui umenielewa? Yeah. Sasa kwa hiyo that is bid ask and this is a tape kama nilivyokuwa nimeielezea. Miongoni mwa vitu muhimu vya kuangalia na kuwa makini sana ni kitu kimoja kinaitwa spread. Spread maana yake ni nini? Spread ni tofauti ya bei hizi mbili zilizokuwa juu. Tofauti kati ya bei ya bid iliyokuwa juu na ask iliyokuwa juu. Ukitoa hapa utaona tofauti kidogo ni kubwa. Tofauti ni senti 19. Man, kwenye stock ukiona spread ni kubwa kiasi hiki, senti 19, jua hiyo spread ni kubwa. Hiyo spread ni kubwa sana. Spread ambayo unatakiwa kuiona na uone ya kawaida ni 0.01. 0.01. Mfano hapa iwe 16.8, unaona? Alafu huku iwe 16.81 au 16.82. Umeona? Ukiona 16.8, 16.82, hiyo ni spread ya kawaida kwa sababu ni 0.01 tofauti au 0.002. Ukiona spread ni zaidi ya senti 5, hiyo spread ni kubwa na ni muda huo wa kuwa makini sana kuingia trade. Kwa sababu gani? Sababu ipo na hii ifuatayo. Wewe ukitaka kununua, hauko peke yako unataka kununua. Wakati unataka kununua, kuna wenzako wengi wanataka kununua. Umeona? Kwa hiyo ukiweka order pap, ukiingiza order, basi jua unapelekwa kwenye foleni. Unaona? Unapelekwa kwenye foleni ukilinganishwa na wale ambao walitangulia kuweka order. Sasa ukiwa kwenye foleni, kawaida soko linasema yule mtu anayetaka kununua kwa bei ya juu zaidi ndiye ambaye anauziwa haraka. Lakini hiyo bei ya juu haitaki kutofautiana sana na hii hapa iliyokuwepo hapa. Kwa sababu mfano hapa wanauza dola 16.99. Haiwezekani mtu akatokea huko alikotoka akaja kununua hii kwa dola 25 akauziwa. Soko haliwezi kumkubali kumuuzia kwa sababu huyu ana violate. Anataka kufanya price ipande ghafla juu sana bila sababu ya msingi. Hata kama price inaweza kafika dola 25, lakini haitakiwi itoke hapa ifike 25 moja kwa moja. Inabidi ongezeko ile taratibu taratibu mpaka ifike ngapi? Mpaka ifike 25. Kwa hiyo kwa sababu mtu anayeuziwa ni yule anayenunua bei ya juu kidogo ya hii, anayeuziwa haraka ni mtu anayenunua kidogo ya hii. Mara nyingi tunavyotaka kununua huwa tunanunua kwa bei ya ask. Kama price inaenda juu, especially in this case, kunatokea green green, tumesema zikitokea green green price inaenda juu. Kama price inaenda juu na wewe unataka kuwahi kujaziwa haraka oda yako kabla price, kabla haujaachwa, kwa sababu unajua move, unajua kwenye nani move zinakuwa hivi, pap, ime move mara ghafla inaenda inauza, umeona, ime move tena Mara yafanya nini? Mara yafanya nini? Imeuza. Kwa hiyo wewe unataka kununua kabla hajafika huko juu ili uuze, maana inabidi ununue huko chini. Sasa ili ujaziwe haraka inabidi ununue kwa bei ya ask. Inabidi ununue kwa bei ya ask. Sawa eh? Ukinunua kwa bei ya ask manake wewe ni mtu ambaye pesa mbele, umeweka pesa bwana, mimi nanunua kwa bei hiyo mnataka kuuza, pap, unatoa hela. Ukitoa hela maana utauziwa chap. Sasa ukinunua kwa bei ya ask alafu ikatokea spread ni kubwa. Spread ni kubwa. Mfano hapa, imagine spread ni kubwa kama hii. Spread hapa ni senti ngapi? Senti 23, sio? No, senti 13 nadhani. Spread hapa ni senti 13. Alafu umeingia umenunua share 100 labda kwa bei ya 16, 16.8. Pap pap. Ukiingia hii trade, ukiingia tu pap, umeingia hapo hapo unakuwa kwanza upo kwenye hasara. Kwa sababu soko linataka kuuza kwa bei, linataka kununua kwa bei. Umeona? Alafu wewe umenunua kwa bei. Kwa hiyo automatically ukiingia tu papo unakuwa kwenye hasara. Alafu hasara yenyewe ni kubwa, dola 13. Kuingia na kuingia upo kwenye hasara dola 13. Ungenunua share 1000, umeona? Ungenunua share 1000 ingekuwaje? Ingekuwa tofauti ni kubwa, kubwa zaidi. Dola ingekuwa dola 130. Kwa hiyo umeingia kwenye trade tu pap, tayari upo kwenye loss. Bado hujaenda kokote. Bei iko pale pale lakini tayari upo kwenye loss. Kwa hiyo unatakiwa kuingia trade ambazo unatakiwa kuingia kwa kununua kwa bei ya ask, trade ambazo spread ni ndogo. Mara nyingi trade ambazo spread inakuwa kubwa kama hivi, they are very nani tricky. They are very tricky nani stocks, na mara nyingi unakuta zinaweza zikakupoteza maboya. Unaona, ukajikuta umeingia umepata hasara, umepoteza. Ndio unaona. Kwa hiyo jitahidi sana, miongoni mwa vitu vya muhimu sana kuviangalia, sio tu unaangalia chart unataka kuingia kwenye trade. Mimi nikiingia nikishaangalia chart, at the same time pia naangalia spread ipoje kwenye hii stock. Bei ya watu wanaotaka kuuza na bei ya watu wanaotaka kununua, tofauti yake ipoje? Tofauti kubwa au tofauti ya kawaida? Sijui umenielewa eh? Yeah. Kwa kama tofauti ni kubwa, naiachana nayo. Najua hii nikiingia, kwa sababu mimi nanunuaga kwa bei ya ask. Sasa kama nanunua kwa bei ya ask alafu tofauti ni kubwa, najua nikiingia nitapata hasara. Kwa hiyo naachana nayo. Naenda kuangalia stock ambayo tofauti ni ndogo kama ilivyokuwa. Of course hii nayo ni kubwa. Iko mifano mingine ambayo hapa sina picha zake, ambapo tofauti unakuta ni senti 1, kwa hiyo inakuwa 0.01. Hii ndio tofauti. Au 0.02. Hii ndio inakuwa nini? Hii ndio inakuwa tofauti. Umeona? Yeah. Kwa hiyo ni hivyo. Naomba niulize swali hapo kabla sijaendelea kipengele kingine cha muhimu ambacho kitakuwa cha mwisho kwa leo na kwa sasa hivi. Karibuni kama kuna swali mpaka sasa hivi hapo. Mtu unaweza ukafungua mic uniulize. Okay, hamna swali. Sawa. Alright, naamini hamna swali. Wacha niendelee. Haya, miongoni mwa vitu muhimu vya kuangalia kwenye level 2 tumesema ni size ya nini? Ya share za hawa watu ambao wapo kwenye upande wa bid na upande wa ask. Size ndo hizi. Size ndo hizi. Tukiangalia chati zote ukiziangalia mara nyingi utakuta kuna sehemu zinakuja zina bounce zinarudi juu. Hizi sehemu ambazo prices zinakuja zina bounce tunaziita support.
Support S. Umeona? Support ni sehemu ambazo price zinakuja zina bounce zinarudishwa juu. Na kuna sehemu price inakuja inapanda, ina bounce inarudishwa chini. Hapa maana yake ni sehemu tunazoita kwa nini? Kuna resistance. Kwa maana price ina resist kwenda juu zaidi. Na hapa maana yake kuna watu wana resist price isishuke zaidi. Hapa maana yake kuna watu wana resist price isipande juu. Hapa kuna watu wana resist price isishuke chini. Sasa iko hivi. Kuna resistance na support ambazo ni psychological. Ambazo ni psychological. Hazionekani kwa macho, lakini psychologically kila mtu anajua kwamba hapa kuna support, hapa kuna resistance. Na hizo nishawahi kuzisema. Nasema ni half dollar na full dollar. Hizi ni psychological support and resistance. Half dollar na full dollar ni zipi? Miongoni mwa vitu ambavyo vina act kama support and resistance ni nani? VWAP. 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 Nimeshaiongea sana, ni laini fulani vya kijani inakuwa inakatiza. Utakuta price inatoka juu inakuja pap, ina bounce inarudisha juu. Au price inapanda juu pap, ina bounce inarudisha chini. Na ikitokea price imevuka VWAP basi inaenda juu sana. Na ikitokea price imekuja mpaka kwenye VWAP afu ikashuka basi inashuka chini sana. Umeona? Haya. Kwa hiyo VWAP ina act kama support, muda mwingine pia ina act kama resistance. Sasa psychological resistance na support ni hizi half dollar na full dollar. Half dollar ni zile dola 0.5 na full dollar ni zile dola kamili. 0.5 nakusudia nini? Half dollar maana yake labda 1.5, hiyo ni half dollar, 2.5, 3.5, 4.5 na kuendelea. Full dollar ni zile labda 1, 2, 3, maana yake 1.00 full dollar, 2.00 full dollar, 3.000. Hizi ni full dollar. Kwa hiyo full dollar na half dollar pia zinakuwa zina act kama resistance and support. Utaona price inakuja ikifika 1.49 kwenda 1.55, kuna nini? Kuna kuwa na resistance. Unaona price inakuja inashuka. Price haitaki kupanda, price haitaki kupanda. Price ikifanikiwa kuvuka 1.5 basi ina shoot. Unaona? Au price inashuka inakuja mpaka kwenye 1.51, 1.50. Unaona? Inaanza kucheza cheza hapa. Ikivuka hapa 1.49 basi jua hapo itashuka chini, itashuka chini zaidi. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuviangalia ni size za nini? Ni size za nani? Size za order hapa ambazo ziko zinataka kuwa executed. Mfano, ikitokea price inashuka, inashuka price, alafu ukaja kuona kwenye bid hapa kuna size kubwa sana. Size kubwa sana manake nini? Manake hapa kwenye hizo size, manake hao ni watu ambao wanataka kununua share nyingi kwa bei hiyo itakayokuwa iko hapa. Kwa bei itakayokuwa ziko hapa. Manake nini? Manake hapo kuna support, kuna watu hawataki price ishuke chini ya hiyo bei. Kwa hiyo bei ikifika kwenye hiyo sehemu tu, basi watu wengi sana wanaingia sokoni kutaka kununua ili kuipeleka price juu. Narudia tena maelezo. Miongoni mwa sehemu ambazo unatakiwa uwe unaziona support au sehemu ambazo unaweza kusema okay, this is the right price to buy, ni sehemu ambazo bei imeshuka. Baada ya bei kushuka inafika sehemu inagoma kushuka, alafu unakuta hapa kuna mashare mikubwa mikubwa ya watu wanaotaka kufanya nini? Kuingia sokoni kununua. Hii inatokea mara nyingi sana, na mara nyingi pia utakuta ni psychological resistance. Sio mara zote, lakini most of the time unakuta kwenye half dollar, kwenye 0.5 au kwenye full dollar 0.00. Umeona labda 1.00. Tuna price inashuka, ikifika kwenye 1.00 unakuta na masaizi makubwa hapa. People want to buy to get in. Au bei inashuka inafika 1.50, masaizi makubwa hapa. Unakuta watu wanataka kununua kwenda sokoni. Umeona? Hiyo inakuwaga ni nini? Ni resistance. People are resisting price to go lower. Kwa hiyo wanataka kuizuia price isiende chini, badala yake ipandishe juu. Umeona? Na upande wa pili, upande wa ask, ukiona bei imeongezeka imefika pointi fulani, alafu ghafla ukaona kuna maaski makubwa makubwa hapa, maaski makubwa makubwa, manake Hapo kuna watu wamekaa wametega wauzaji, au ni wauzaji. Maana bei imekuja, bei imepanda, iliyofika hapo watu kibao wanataka kuuza watoke sokoni. Wanataka kuuza watoke sokoni. Sasa mara nyingi ukishaona dalili kama hiyo kwamba bei imekuja imefika mpaka kwenye hiyo level, alafu hao jamaa wameshindwa kuuza, kwa maana imeuza kwa bei ya chini, maana bei lazima itaanza kushuka. Kwa hiyo miongoni mwa sehemu ambazo unatakiwa kujua kwamba this is the time to get out of the market ni kwamba bei imepanda, imefika sehemu alafu ghafla ukaanza kuona misaizi mikubwa kwenye ask. Hiyo ni sehemu ya kutoka sokoni, kwa sababu mara nyingi utaona baada ya hapo bei inaanza kushuka, kwa sababu hiyo ni sehemu ambayo kuna watu wamekaa hawataki price iende juu zaidi ya hiyo bei. Kwa hiyo unachokiona kwenye bid kinyume chake ndio hiki ambacho nimekieleza kwenye ask. Kwenye bid ni kwamba price inashuka, price inashuka, ghafla wanaingia watu wengi sokoni, wanataka kununua kwa price fulani, wanataka kuipandisha price juu. Kwenye ask ni kwamba price inapanda, ghafla kuna watu wengi wanaingia sokoni wanataka kuuza ili kushusha price chini. Sasa ikiwa imetokea bei inataka kushuka, kumetokea watu wengi hapa, kumetokea watu wengi ambao wanafanya nini? Wanataka kuingia sokoni, alafu ghafla hawa watu wote wakauziwa, kwa sababu watu wanataka kununua mashare makubwa makubwa. Ikatokea jamaa wameuziwa wote. Jua kinachofuata hapa ni breaking out. Kuna kitu kinaitwa breaking out, breakout, breakout. Kwa nini breakout? Kwa sababu sisi tunajua bei ikiwa inashuka chini ikagoma kushuka chini zaidi, maana yake hapo kwa nini kuna resistance. Pia tunajua bei ikiwa inapanda ikagoma kupanda, tunajua hapo kwa nini, I mean sorry, hapo kuna support, hapo kuna kwa nini kuna resistance. Sasa bei ikija mpaka hapo kwenye support, alafu hao jamaa walikuwa wamekaa kwenye support wote wakauziwa kwa haraka, basi jua kinachofuata hapo ni breakout. Maana yake hii resistance ya nini? Hii support inavunjika, support inapasuka, ikipasuka bei inaporomoka ghafla sana. Ndio utakuta kwenye level 2, I mean sorry, kwenye VWAP, VWAP imekaa hivi, utaona bei ikija mpaka kwenye VWAP hapo, ukiangalia level 2 yako utakuja kugundua kwenye level 2 kuna watu wengi sana wameweka order kwenye hii level hapa, kwa maana wanasubiri bei ifike hapa waingie sokoni. Ikitokea jamaa wanataka kuingia sokoni ghafla wameuziwa kwa haraka, wameuziwa, basi jua VWAP inaenda kuvunjika kuwa kama support, matokeo yake bei inashuka chini, na bei ikishuka chini ndio imeshuka. Sawa sawa, VWAP ikiwa imeact kama resistance, bei imekuja mpaka hapa, wakatokea watu wengi wanataka kuuza hapa, ghafla jamaa wote ambao wanataka kuuza wameuziwa, I mean kuna watu wametokea wamenunua, maana yake hiyo kitu bado ina demand, na kama ya demand maana yake price jamaa wataipush juu. Kwa hiyo kila kitu kina maana ndugu zangu, nirudisha juu hapo. Kila kitu kina nini? Kina maana. Maana zake ni kama zifuatazo. Maana zake ni kwamba, where is my kalam, where is my ufti? Okay. Maana zake ni kwamba ikiwa bei inashuka ikatokea imefika hapa kuna bid size kubwa, alafu hizo size zikanunuliwa kwa haraka, sababu watu wanataka kununua, jamaa wakauziwa kwa haraka, maana yake hiyo kitu supply yake hakuna. I mean sorry, maana yake kitu hakina demand. Kitu chochote ambacho wauzaji wanajua hakina demand, alafu ghafla akatokea mtu anataka kununua kwa size kubwa, unadhani kitatokea kitu gani? Atamuuzia haraka. Sasa mzigo usije ukanidodea. Huyu jamaa amekuja anataka kununua kwa bei, wacha nimuuzie. Anamuuzia ili atoke sokoni. Ndio kinachofanyika. Umeona? Kwa hiyo ukiona price inakuja alafu kukatokea size kubwa kwenye bid, alafu wa jamaa faster wakauziwa, maana yake wauzaji wamegundua kwamba ile share haina demand kwa wakati ule. Kwa hiyo jamaa walivyojitokeza hawa wanataka kununua kwa wingi, wameuziwa kweli. Walivyouziwa kitu gani kimetokea? Bei imeporomoka, demand imezidi kushuka, bei imezidi kuporomoka. Upande wa pili ni opposite yake, kwamba ukiona bei imekuja alafu katokea hapa kuna nini? Kuna big ask, big ask, maaski makubwa makubwa, masaizi makubwa, alafu ikatokea hizi ask zote zikanunuliwa kwa haraka. Jamaa wanauza kwa bei ya juu, wanauza share nyingi, At the same time hizo share nyingi na kwa bei ya juu zote zinanunuliwa. Ti, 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 ti. Maana yake unatakiwa kujua kwamba hiko kitu kina demand kubwa sana. Na kinachotokea mara nyingi hapo nini? Breaking out, bei lazima itapanda juu, itashoot kwenda juu. Umeona? Kwa hizo ni vitu ambavyo mimi binafsi vinanijulisha where is the breakout. Unaangalia level 2, unaangalia support and resistance kwenye level 2, unaangalia je, wale ile resistance inaenda kuvunjwa au inaenda kuwa established. Kama resistance inaenda kuwa established, maana yake price ikifika hapa lazima itashuka. Kama support inaenda kuwa established, maana yake price ikifika hapa lazima tena itafanya nini? Lazima pia itapanda. Umeona? Na hizo zote tunakuwa unaziona kwenye level 2. Sasa ukiwa unatumia chati peke yake, hauwezi kuona size ambazo ziko huko chini ambazo zinasubiri kuwa filled. Hauwezi kuziona. Lakini ukiwa unatumia una trade kwa kutumia platform kwenye kompyuta, maana platform inakuwezesha kuona size ambazo ziko chini. Kwa kama hiyo sehemu kuna support kweli, unakuwa unaona, kwa sababu utaona kuna size nyingi sana ziko hapa zinafanya nini? Zinasubiri kuwa filled. Kwa hiyo unajua kuona okay, kumbe hapa kuna nini? Kuna resistance. Na kama huyu jamaa anauziwa kwa haraka, pia unaona kwenye level 2, kwa sababu utaona hapa size zinapungua na utaona huku zinakuwa executed ta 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 ta, ta zinakuwa executed kwa rangi ya red, kwa rangi ya red. Basi jua moja kwa moja kwamba hapo breakout inatokea na bei itaenda kushuka zaidi. At the same time ukiona bei imekuja mpaka kwenye resistance, alafu size kubwa zimetokea hapa na hizi size kubwa zote zikawa zinanunuliwa kwa haraka, utaanza kuona ku green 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 green. Maana yake nini? Baada ya hizi size kuisha tu, bei inafanya nini? Inashoot kwenda juu zaidi kwa sababu demand yake ipo kubwa. Kwa hivyo that's all about level 2 kwa leo. Yeah, kama kutakuwa kuna swali naomba mniulize. Session is recorded na itakuwepo available for review na revision again and again mpaka uweze kuelewa. Naamini maelezo yangu yamekaa sawa. Karibuni sana kuuliza. Karibuni kuuliza.